Asubuhi ya leo tuweze kulisikia, maana kila siku neno ni jipya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunavyoona ugali tunakula kila siku, lakini kila tukila tumekula asubuhi na mchana ni unakuwa mtamu, na neno la Mungu kila siku ni tamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno katika asubuhi ya leo nasema hivi: kumtumikia Mungu kwa bidii na kumtegemea yeye peke yake, ambaye hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na huo utakatifu. Wapendwa, tunapaswa kuwa watakatifu katika roho na kweli. Tunapaswa kuwa Wakristo wa kweli kweli, maana tunatarajia kwenda mbinguni kwa Baba kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri kama hawa wasafiri tunaowaona barabarani wanasimama wakisubiri gari, na sisi hapa tulipo tuko stendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasisitiza kwamba tumtegemee yeye peke yake, maana yeye ndiye mwanzo na mwisho. Tumtegemee, tusitegemee wanadamu, maana wanadamu aliwaumba yeye, na vitu vyote hivi tunavyoviona yeye ndiye aliviumba. Na nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za kumalizia, wapendwa, ni siku za mwisho.
Amen.
Inampasa kila mmoja mmoja asimame kwa mguu wake, amtegemee yeye peke yake. Yeye ndiye anayeweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma katika kitabu cha Mathayo tuone jinsi Mungu anavyowapenda wale watakatifu, wale Wakristo wa kweli, wale Wakristo waliookoka wakamkabidhi Yesu maisha yake. Mathayo 24, tunaanza na Mathayo 24, anasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Yaani nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna watu ambao wanadhani kwamba kuhudhuria kila siku kanisani kila siku, wakati moyo umeweka roki. Mungu Yesu kila siku anabisha hodi, anakosa pa kupita kwa sababu ya maasi ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani kuona tukiwa watakatifu kikweli kweli, tukimtegemea yeye kikweli kweli, siyo kutazamwa na mchungaji, siyo kuheshimiwa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani Mungu akuheshimu, maana hata yale ambayo ulikuwa unaona hayawezekani yanawezekana. Yaani shetani lile ambalo alikuwa analitegemea kwako hatapata, maana shetani na watu wake na Mungu na watu wake. Ndiyo maana kuna kuokoka na kutokuokoka. Kuna watu ni Wakristo wa muda mrefu, lakini hawataki kubadilika, bado wanaendelea na ule uchafu ambao Mungu haupendi. Na ndoo kama hao hata shukurani hamna, yaani anasimama ni mradi aonekane tu siku za sikukuu. Bwana Yesu asifiwe, amina. Anasimama hapa kumshukuru Mungu, yaani aliwanga usiku hajakamatwa huko njiani, anasema eti ni Mungu ametenda. Wapi? Yaani Mungu anatamani kukuona wewe unatenda mambo mema matakatifu, hatamani kusikia shukurani za uongo uongo. Kuna watu wamezoea Bwana, kuna watu wamezoea kwamba kuingia kanisani ni jambo la kawaida.
Amen.
Hapana, ni jambo ambalo ni la kipekee. Ndiyo maana anaendelea kusisitiza, kila mtu anatakiwa aonekane anatenda mambo mema matakatifu, siyo ya ujanja ujanja. Wapendwa, siku zinakuja ambazo ni mbaya sana, ambazo kila mtu atapewa hesabu ya kazi aliyoifanya. Tunaona hata wanafunzi wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanajifanya ni watakatifu, kumbe Yesu hata hana habari nao.
Siku moja, siku ilipofika waliumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma kitabu cha 25, nitasoma hapa tuone wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanajifanya ni wajanja wajanja, alimradi mchungaji hanioni, alimradi nikisimama, yani wananikubali, yani nikiwa naimba, yani watu wanabarikiwa. Ule ni ujumbe. Je, unautenda? Siku ilipofika walikuwa wanatamani wabadilike, lakini haikuwezekana tena, maana inatosha, imefika mwisho. Nitasoma. Ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Wale watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitwaa taa zao, wasitwae na mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mnaona wapendwa, neno la Mungu linasisitiza kwamba kuna watu ambao ni Wakristo wa muda mrefu, lakini kubadilika hawataki. Wanadhani kwamba mahudhurio ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Pole pole kabisa. Yaani Yesu anatamani kuona kila mmoja akikutazama hivi anasema Yesu, huyo ni mwanangu. Yaani parapanda ikilia, parapanda ikilia nakuwa wa kwanza. Na ukiwa umesimama ndani ya Yesu kikweli kweli, utamuona Yesu kwa matendo, utayaona matendo. Yaani kila siku utakuwa na shukurani tu, unaona miujiza inatendeka bila kutegemea. Hivi kweli, hivi kweli, hivi imekuwa kuwaje? Kumbe Yesu ana mpango mzuri na wewe, anaona. Jicho la Bwana halina mpaka, huko huko uliko linakutazama. Usije ukafikiri ngoja sasa hapa hawanioni. Yaani akiamua kukupiga saruti, ndugu yangu, unaona walimu jinsi wanavyotoa adhabu. Akiamua kukupa adhabu, yaani unaumbuka tu, nilikuwa ninafikiri kwamba sionekane hivi, kumbe wananiona. Utashangaa. Na nyakati hizi za mwisho, neno la Mungu linasema heri mwisho kuliko mwanzo. Hapa tunamalizia. Sikiliza wale wapumbavu waliosubiri kwamba wametulia tu, tabadilika mwakani. Yaani mwaka huu labda mwakani. Yaani mtu anafanya mabaya kabisa, na kila siku injili zinahubiriwa. Wapendwa, bila kuwaficha, saa hizi injili hizi tunazoziona zinapita ni za kumalizia. Ipo siku ambayo mtu atalitafuta neno hataliona. Saa hizi tunapita tu ili asiwepo mtu ambaye hakusikia kwamba mimi kwa kweli ningesikia hivi, kumbe na hili lilikuwa ni kosa na lile tena, yaani ningebadilika, ningeacha hii dhambi. Kumbe ilikuwa ni dhambi. Kuna watu wana dhambi, sio dhambi. Kumbe ni dhambi, kosa kubwa sana. Uzinzi ni dhambi, uchawi ni dhambi, uongo ni dhambi, wizi ni dhambi. Yaani lakini watu, yani akiingia kanisani na yeye alimradi, yani hakuna shida, maana kama mchawi unaona anatembea tu, yani sasa wameona si usiku jamani, usiku sasa, usiku si wanakuwa hakuna shida. Mungu anaongea, Mungu anaona. Unaona hawa watumishi unaosema kwamba hawanioni, wale ni watumishi, ni wachunga kondoo. Mwenye kondoo anakuja, yuko mlangoni anabisha hodi. Siku atakapofika hakuna vya kusema kwamba oh, leo nataka nibadilike. Imetosha. Tuone wale wapumbavu na wenye busara.
Kilichotokea ni nini? Wale wapumbavu watano wao wenye watano na wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakati natafakari kwamba Mungu sasa kesho waje, akasema uju hera. Kumbe Mungu natupenda. Kumbe sasa hata kama unaona yani Wakristo, Mungu anajua kama hapa tuko duniani, si kwamba hajui, anajua kabisa, na ndio maana aliumba dunia na wanadamu, akaona Sasa hawa wanangu nimewaweka duniani, na hii dunia ina mambo mengi, vikwazo ni vingi, ni hatari, misukosuko ni mingi. Sasa ngoja, jambo alilolifanya wapendwa, mwanaume zaidi ya wanaume hawa wote tunaowaona hawa ni wasimamizi tu wa Yesu, sio wanaume. Mwanaume ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatupenda sana, akasema hawa watoto wangu ili wajue kwamba mimi ni mwanaume, ngoja. Akajitoa yeye mwenyewe uhai wake. Hivi nani ambaye ana upendo, ambaye anaweza akajitoa uhai wake eti kwa ajili yako? Bora nife. Hata mimi siwezi. Hata kama tungependana na mume wangu wakati wa uzima, lakini wakati wa kufa na wewe nenda bwana, yani hakuna shida. Maana siwezi. Upendo umefika mwisho. Lakini yeye Yesu alijitoa, akapigwa fimbo zilizokuwa na mfano, wakaona hamna maana, si ulikubali, ulikubali, ngoja haijatosha. Akachoma mkuki ubavuni. Tunaona jinsi alivyogongwa misumari, tukaona jinsi alivyokata roho, lakini kwa sababu ni mwanaume alisema hata kama yani nyie mnajisumbua bure. Walipompeleka kaburini wakaweka na jua kabisa, hata kichwa asinue, hata kichwa afie umo, yani aoze kabisa. Yaani ilipofika siku ya tatu aliinuka mzima mzima, mara yani hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sasa wakaona ina maana tulifikiri kwamba tumeyamaliza hivi, kumbe bado tunafeli tu. Ndo sisi leo, yani adui anapanga mipango mibaya sana juu yetu, lakini Yesu akiwa upande wako bado wanafeli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanafeli mtihani, lile baya ambalo walikuwa wanategemea kwako litokee halitatokea, maana aliyoko ndani yako ni mwanaume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mpumbavu utaishia kwenye mahitaji, mahitaji, mahitaji. Yaani wakikuuliza bwana, sasa wewe hapo ulipo, na maana wiki lote Mungu ametenda nini kwa kweli mimi huyu Mungu tangu niombe hanisikii. Yaani ni muda mrefu kabisa. Wangoja tusali tu. Wengine siku hizi wanakwambia hakuna mbingu, maana maasi yamezidi, wale uliokuwa unawategemea ndo wanakuwa kipaumbele cha kuwa waasi wakubwa. Sasa anatuambia asubuhi ya leo, kila mtu na asimame kwa mguu wake, amtegemee yeye peke yake bila kuangalia mwingine yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtegemee Mungu ili awe karibu yetu kila tunapotembea. Ukiwa ndani ya Yesu mpendwa, kila kutembea tu, yaani hata Anapokanyaga anapasafisha. Hata kama joka lilikuwa limetega hapa, ukifika tu linasogea, maana aliyoko ndani yako ni nyoka kuliko huyo nyoka ambaye ametega hapa. Akichungulia tu anapisha mbali hapa, ngoja nisogee. Nakumbuka nilipokuwa nimeenda shamba saa 12, nilikuwa na tabia naamka saa 12 naenda shamba. Sasa siku hiyo nikakutana na majambazi vijana wawili. Naona tu wanatokezea kama umo porini. Nasema Yesu, oh no. Yaani saa hizi asubuhi Warumi wameshavuka. Nikaomba Mungu nikasema, Mungu, wewe ni mwanaume zaidi ya wanaume wote. Sasa hawa jamaa naona wamevaa makoti, na wamevaa hivi, wameshageuka na sura. Nilipowasikia tu nikawasalimia, habari za asubuhi ni nzuri. Kumbe gari linakuja sasa la wakina Rasi, mimi sijui kinachoendelea. Wakaniuliza, sasa tunataka njia ya kuvuka twende kambini. Mimi nilifikiri eti mmetoka kambini. Sasa mbona mmetoka huko? Tulikuwa tunaangalia mto kama maji yamepungua tuvuke twende kambini. Nikawaangalia hawa wanaongea kama Watanzania. Sasa hawa wanaenda kambini saa hizi usiku. Wakawa sasa wanakuja kama huku Makere. Nikamwambia sasa huko mbona mnaenda kijijini? Njia ya kwenda kambini mnapita huko Nyakayonga, eti hamna. Kumbe wanaenda kukutana na wakubwa. Hilo gari sikulisikia. Nilipiga tu hatua mbili kugeuka, naona wanawakamata wanawapiga, nikasema je, kumbe ni majambazi. Sasa naona sasa yule Yesu akikutana na mtu wake wanapiga saluti, wengine wakikutana na jambazi wanawavuruga wanawachafua. Lakini mimi walikaa kimya tu, wakasema kumbe Mungu umenisaidia kwa kweli, hawa watu nisingepona, lakini Mungu alinitetea. Kumbuka kama ningemtegemea yule mume wangu, maana siku hiyo nilikuwa nimemwacha nyumbani. Sasa ningemwita, hata kama ningekuwa na simu nikasema mume wangu kipenzi, oh, nimeshafika sehemu, atatoka huko akusaidia. Kumbe Yesu yeye hata kama ukijibu achina Yesu, sasa yuko wapi? Ametenda hapo hapo, maana yeye hata ukikanyaga yupo, umeenda chooni yupo, yaani anakusindikiza pote, hata ukilala yupo, yaani yeye sehemu zote tu yupo, maana yeye ni mwanzo na mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.